Tumekuwa tukishuhudia mabifu pamoja na ugomvi, kupishana kauli na baadhi ya mashindano ya wasanii mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Leo nimekuwekea hapa bifu ambalo limekuwa likielezwa na likizungumzwa kwa muda mrefu sana, bifu la Nandy pamoja na Zuchu. Of course ukizungumzia wasanii wa kike ambao top sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava, hapa utawazungumzia Nandy pamoja na Zuchu. Wapo wengi lakini hawa ndio ambao wamekuwa wakishindanishwa mara zote. So kabla sijaendelea kukupa yale ambayo yamezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha kwanza umejiunga nasi hapa kwa kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification ili usipitwe na matukio motomoto kama haya. So kama nilivyokuambia hapo awali, kulingana na mabifu ambayo yanaendelea mitandaoni na mashabiki wamekuwa wakizidi kuyachochea na kuyazungumzia, bifu hili likiwemo Nandy pamoja na Zuchu na baadhi ya wasanii wengine haswa wakihusishwa katika ukubwa. Watu wengi wamekuwa wakifananisha Nandy pamoja na Zuchu, nani ni bora kuliko mwenzake katika lengo la utajiri pamoja na mafanikio waliyopata kutokana na muziki. Tukianza na muziki kwa upande wa Nandy kama mkongwe kwenye game, Nandy ameanza muziki muda mrefu, lakini pia ndio mkongwe wa kwanza ni kutoka na kufahamika kwa watu mbalimbali huko mitandaoni kabla ya Zuchu, na ametengeneza faida na mafanikio makubwa kutokana na muziki. Nandy hivi sasa ukizungumzia wasanii wa kike ambao show zao ni za gharama kubwa kweli kweli, basi uwazi kuacha kutaja jina lake. Mfano mwaka jana mwishoni Nandy aliweza kufanya show moja ya harusi inakadiriwa zaidi ya dola 300,000 aliweza kupewa. Ni pesa mingi mno, zaidi ya shilingi milioni 700 hivi za Kitanzania kwa mwaka jana. Na Zuchu naye pia hivyo hivyo ni msanii ambaye yuko juu na level zake ni za juu, lakini watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zuchu na Nandy utofauti wao ni kwamba Zuchu amekuwa signed under label, yani anabebwa na lebo, lakini Nandy alianza kutoka kimuziki akisaidiwa tu na baadhi ya watu kama masponsors pamoja na watu wengine, ukilinganisha na vile ambavyo Zuchu anafanya kazi zake za kimuziki sasa hivi ni tofauti kabisa. So hapo mambo yameibuka mengi sana
huko mitandaoni, mashabiki wakitaka kuona na jinsi gani ambavyo kila mmoja amekuwa akionyesha uwezo wake pamoja na ukubwa wake. Sasa nani ni zaidi ya mwenzake? Wewe kwa maoni yako nafikiri Zuchu au Nandy, nani anayemzidi mwenzake kimuziki na nani ni bora zaidi ya mwenzake? Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini, lakini pia usisahau kuweza kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto za burudani kila siku.